Sana. Kuna jamaa ameandika eti anasema hii safi sana ni fair play. Sasa fair play imekujaje hapa?
Lakini pia nafikiri huku kwenye kombe la shirikisho bado kunaendelea kuwa na mechi nyingi kuliko kwenye ligi ya mabingwa, kwa sababu huku kwenye ligi ya mabingwa kwa mtu ambaye ameanza raundi ya awali bado itambidi acheze mechi nne ili kufikia hatua ya makundi, ila kwenye kwa maana gani Yule ambao ataanza, huyu atakayecheza ligi ya mabingwa anasema kama akianza raundi ya kwanza na maana atacheza mechi Ehe, lakini ukianza awali unacheza mechi nne, ila Geita itabidi acheze mechi sita.
Shirikisho. mbili. Nne. Ili ipate group.
Kuna mtu kuna grupu moja la nipo linaitwa EPL Memes, anaitwa Juma Ganas, mshabiki wa Arsenal, alikwazaga saa nyingine. Ameandika hivi: kuanzia preliminary au kutoanzia preliminary inategemea na idadi ya timu zilizo confirm shindano kadhaa.
Ah, Swahili huu.
Hesabu zinapigwa ili raundi ya kwanza zibaki timu 32. Kuna mwaka zilikuwa exempted timu mbili tu. No team is guarantee of exemption playing preliminary round. Yani hakuna timu ambayo wewe ni guarantee kwamba utocheza preliminary. Yani guarantee hamna. Ndio maana akasema hapa kuna mwaka timu mbili tu ndio zilikuwa exempted kucheza preliminary. Zingine zote zikaanza preliminary.
Kwa hivyo unataka kuniambia yes.
Alichokisema hapa akaandika kabisa, formula ni rahisi tu. Chukua timu ishiriki 58, toa idadi ya timu zinazotakiwa first round 32, utapata 26. Zidisha mara mbili utapata 52.
Si ndio nilichokifanya hapa?
Ehe, basi 58 toa 52 ni sita. Hizo ndio exempted teams.
Sikiliza, hii mbona anaongea vitu basic, ndio hivyo hivyo ambavyo vinafahamika. Kwa maana gani? Ni hesabu za kawaida.
Ehe. Sasa mwaka huu zimekuwa exempted sita.
Ukishatoa sita, Yes.
Sasa sikia hii anayosema. Mwaka jana timu shiriki zilikuwa 54. Umeona eh?
Kwa nne hazikuwepo.
Ehe.
Safari hizi zimeongezeka timu nne.
Sasa 54 toa 32 ambazo zinatakiwa ziwe kwenye first round zinabaki 22. 22 zidisha mara mbili ni 44. Then 54 ukitoa 44 10. Ndio maana mwaka jana exempted teams zilikuwa 10.
Mimi hayo yote nakubali. Vigezo vya kupata ile timu ambayo inakuwa exempted ni vipi?
Ndio hicho sasa. Hapo hapo ndo pa
Ni kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia kuna mabingwa wengi wa mataifa yao hawajapata hii nafasi, lakini Al Ahly wanafanya vizuri of course. Wydad pamoja na Raja wanafanya vizuri, Mamelodi wanafanya vizuri. Hawa ni nani hawa?